TV nikukumbushe kwamba usisahau kusubscribe kama hujafanya hivyo ili uweze kupata taarifa zote mpya za kimichezo ambazo zinaendelea kutokea ulimwenguni. Sisi Mawengi hatuna namna ya kufanya zaidi ni kuzungumza michezo, kukutanisha na wadau, na hapa nipo na Pastor Isa ambaye ni mdau wa Simba lakini pia shabiki na mwanachama wa Simba, tuweze kuzungumzia kile ambacho kinazungumzwa kuhusiana na Mo Dewji, mwekezaji wa klabu ya Simba. Pastor Isa, habari ya mara moja tunakutana tunazungumzia Simba yetu.
Mambo vipi? Mungu ni mwema sana. Bwana, hii ndio timu inatupa raha, ila sasa hivi inatupa karaha.
Ilikuwa zamani.
Ila sasa hivi inatupa karaha.
Shida nini tena hizo karazi?
Sasa hivi ametokea migongano ndani ya Simba. Watu wameshakuwa watu wa maslahi sana.
Maslahi sana. Sasa shida nini? Mo, nasikia baadhi yenu mnamzungumza Mo kwamba ni kama haeleweki hivi.
Mo sio haeleweki, walioko chini yake ndio haeleweki. Hao ndio wanamsumbua tajiri. Mbaya zaidi inafikia hatua sasa hivi wanamuundia zengwe kwamba Mo hawezi, Mo amekuwa muongo, Mo hatoi hela. Lakini mimi najiuliza, hao waliokuwepo kwenye uongozi miaka yote mbona hawasemi, wanakuja kusema leo? Siku zote walikuwa wapi? Au baada ya kusikia kwamba Mo kamwambia wajiuzulu ndio wanaamua kusema hayo maneno? Mbaya zaidi hao wanaosema kwamba Mo ajiuzulu, nyuma yake kuna watu hapo. Hao ndio wanataka tuvuruge Simba yetu. Wanataka tuvurugane, tusisajili vizuri, tuvurugane, tusiwe na timu bora, tuvurugane ili wao wapate lupo wa kuweza kufanya vizuri. Lakini wanachama wa Simba na wasihi, sasa hivi ni kipindi cha kuungana na Mo. Tuachane na jamaa wengine, sisi tunaita wahuni, ambao wao kazi yao sasa hivi ni kwenda kumbomoa Mo, kumsemea mabaya Mo. Lakini miaka yote walikuwa naye, mpaka juzi juzi hapo walikuwa naye. Kitendo cha kusema watu wajiuzulu ndio wanaofikia hatua ya kwanza kumtukana Mo. Wanamwambia Mo hakuweka ile hela. Wanamwambia Mo ile hela alikuwa ameiweka kipindi kile ni magumashi. Kwa nini wasingesema na wao walikuwepo kipindi kile? Na ile hundi wakati inatolewa mbona walikuwepo?
Ile ya bilioni 20.
Yeye yeah, walikuwepo. Kwa nini hawakusema? Wanakuja kusema leo.
Na sasa hivi wanasema zile hela hakutoa.
Ina maana kwamba manager wa benki naye alitudanganya. Kwa sababu ile benki, kwa sababu account ya benki ilionyeshwa na benki ilionyeshwa ni benki gani ambazo zile hela zinatakiwa ziende. Sasa haiwezekani kama Mo aliamua kwamba zile hela ziko kwenye benki, kwenye account na manager wa benki tukamuona na hundi tukaiona na hao viongozi walikuwepo nyuma ile hundi, leo hii wanakujaje tena kutuambia kwamba ile hela haikuwekwa? Maana yake hao ni watu wa maslahi. Wanataka kumchafua Mo, wanamjua Mo mtu anaweza kazira ili azire, ili wao waendelee kuwepo ndani ya Simba, ili hata huyo atakayemleta wawe na maslahi naye. Hilo ndio shida kubwa ndani ya Simba. Ndio maana na Simba wenzangu mimi nawashauri tusimame na Mo. Tukimpoteza Mo tumeshaipoteza Simba.
Lakini kuna baadhi yenu wanasema kwamba Mo aachie Simba yao.
Wanaosema hivi ni wale ambao uelewa ni mdogo. Katika mtu ambaye anabidi kulindwa ndani ya Simba ni Mo. Mo katutoa sisi tulikuwa 103 Afrika kwenye vilabu. Leo sisi ni wa saba kwa ubora Afrika. Mo vyote kafanya, katupeleka makundi, hatujaenda siku nyingi, tumeenda robo, hatujaenda siku nyingi. Sasa hivi Mo kilichobakisha yeye ni ubingwa wa Afrika, ndio deni letu tunamdai Mo. Vyote kafanya. Sasa leo hii unamtukana kwa lipi? Unamtoa kwa lipi? Kwa hiyo hawa watu matumbo ndio wanaosumbua watu leo wengi. Shida, matatizo ndio wanaosumbua watu wengi. Njaa ndio wanaosumbua watu wengi. Umaskini ndio wanaosumbua watu wengi. Umaskini nafikia tu mtu anakuadaa kwa vihela vidogo, unamwacha mtu ambaye angeweza kusaidia klabu. Kwa hiyo viongozi, wanachama, wapenzi wa Simba, ni kipindi cha kuwa pamoja na Mo. Ni kipindi cha kuungana na Mo, si kipindi cha sisi kugawanyika. Maana sasa hivi umefikia watu magawanyo yamekuwa mawili. Kuna watu wa Mo, kuna watu wa Mangungu. Kuna watu wa Mo, kuna watu wa Mangungu. Kuna watu juzi wamejitokeza kwenye media. Tena wamejitokeza sio wakiwa baa, sio wakiwa wapi. Wanakuambia eti Mo hajafanya lolote. Mo ni mwizi tu. Mo ni tapeli. Zile hela zilizosema hajaweka. Alafu amesema ameorodhesha vyote vile ambavyo Simba alikuwa anatumia miaka yote. Kama mnamletea uhuni na yeye si muhuni vile vile. Kama mnamletea uhuni kwamba yeye hajafanya chochote, na yeye anaamua kusema vile kwamba na yeye anaorodhesha hela zake zote alizotoa. Kwa hiyo Mo kasema vile kwa uchungu, kwa sababu wanaona kwamba wanamzingua.
Anaona watu hawana fadhili.
Hawana fadhila. Sasa kama hawana fadhila, na yeye anaamua yeye aseme na mimi vitu vyangu vyote mliotumia ndani ya Simba mnilipe. Kwa hiyo Mo alivyozungumza ni sawa, maana wale ni wahuni, kitu wanachokufanya ni miaka yote wamekaa ndani ya Simba miaka yote si mingapi. Leo hii inafikia watoto wanamgeuka Mo kwa sababu baada ya kusikia Mo anataka kuleta watu wengine wapya ndani ya Simba. Yaani kuvunja bodi ya upande wa mwekezaji ya mwekezaji.
Wao sasa ndio wanatia ngumu wale wasijiuzulu. Kwamba msijiuzulu, si mfanye nini msijiuzulu. Mimi nawaambieni kitu kimoja. Hakuna kitu ambacho hakina mwisho. Wao wanataka Simba iharibikiwe, lakini Simba haitaharibikiwa sisi tukiwepo. Simba haitaharibikiwa sisi tukiwepo. Wao wanataka Simba iharibikiwe, tuwe watu wa kuombaomba, tuwe watu wa kutangatanga, turudi kama zamani. Hatutaki kurudi sisi kama zamani. Sisi tutasimama na umoja wetu kwamba Mo ndo anayetufaa. Tutasimama na Mo mpaka mwisho. Hakuna mtu mwingine kutuumbisha. Hao wengine wahuni wanaokuja na watu wao watabaki na watu wao huko. Sisi tunaendelea kuwa na Mo mpaka mwisho.
Kwani kuna wahuni wanakuja na watu wao?
Kuna watu wanakuja na watu wao ambao wao ndio wamewapanga. Wanawapanga ili sisi tupasuke. Wanawapanga ili tupasuke. Na huyo anayewapanga nyuma yake hujui kwamba na nani. Kwa hiyo wanataka kutuletea michezo turudi tulikotoka, na sisi hatutaki kurudi tulikotoka. Mbaya zaidi wanafanya kipindi hiki cha usajili. Mo huyu huyu unayemuona huyu, hata kama anatoa hiyo bilioni 3 bilioni 4, si afadhali anayetoa bilioni 3 bilioni 4? Huyu anayetaka kuja Simba sasa hivi katoa nini ndani ya Simba? Simba angalia, mfumo wa uwekezaji wa Simba hujakamilika mpaka leo.
Kwani ni nani?
Lakini Mo kwa mapenzi yake anaamua kuisaidia Simba. Wewe kama una mapenzi ya Simba, kwa nini umeshindwa kuja kuisaidia Simba kipindi chote unakuja sasa hivi? Tungekuona kipindi ambacho Mo yupo na wewe useme kwa mapenzi yangu naamua kutoa hiki. Kama mimi ninavyosema nitatoa wachezaji wawili. Sasa wao wanaongea tu maneno matupu. Ndio maana nakwambia hivi, wengi wamesaa kwa ajili ya njaa. Njaa ndio inasumbua watu leo wengi. Wengi sana pia kelele ni njaa, matumbo tu. Kwamba Simba iwasaidie. Sasa watu kama sisi ambao tuna uchungu na Simba Sports Club, tunasema kwa mara nyingine na wanachama ambao wanajielewa, sisi tutaungana na Mo, tutakuwa kitu kimoja. Na wanachama wa Simba wenye uchungu na Simba wawe pamoja na sisi ili tuweze kumtetea Mo asitoke ndani ya Simba.
Na wengi wanasema kwamba kinachopelekea haya yote ni mfumo wa uwekezaji ambao bado haujakamilika kabisa.
Mfumo wa uwekezaji hawataki ukamilike. Wao ndio wanaozuia uwekezaji na mfumo ule usikamilike. Mfumo wa uwekezaji Mo mpaka akalalamika kwamba wanaonizuia wako ndani ya nini? Ndani ya Simba. Kwa sababu wakimkwamisha vile ili asiendelee, wao ndio wataweza kula wakaishi vizuri ndani ya Simba.
Unatafuta ulaji.
Utafutaji. Na ndio maana mtu kama Babra hawamtaki mle ndani ya Simba. Maana Babra yeye ni mtu wa nini? Wa vocha, lazima ufanye kazi, vocha ije isainiwe ili uweze kulipwa. Sasa wale hawataki mambo ya kusainiwa, wale wanataka aje dirishani tu akwambie nini na shida hela, umpe hela. Sasa yale mambo yalishapitwa na ya kizamani yale.